Baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga kumalizika na kuonekana Simba akibuka kidedea kwa magoli 4-1 katika mchezo wa leo, nipo na ndugu yangu hapa Atorias, atazungumzia kidogo kuhusiana na mchezo. Atorias, umewatazama mchezo Simba akionekana kuwa bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young African. Unadhani kwamba leo Yanga walifeli wapi mpaka anapoteza kwa magoli 4-1?
Nadhani kikubwa ambacho kilionekana katika siku ya leo ni tushazoea kwamba hivi vilabu viwili ni watani wa jadi ambao walikuwa wanacheza katika siku ya leo, lakini kikubwa ambacho kilitokea ni namna gani, na ilikuwa ni kwamba mshindi apatikane katika siku ya leo. Kwa hiyo ni namna gani mchezo utakuwa. Tuliweza tukaona Yanga alianza vizuri katika kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba zile dakika za mapema, dakika kama 5 aliweza kumaintain mchezo na akauchukua kidogo, lakini klabu ya Simba kadri mpira ulivyokuwa unaelekea, Simba alikuwa anabadilisha namna gani anaweza akacheza naye pia, kutokana pia na watu ambao walionao. Tunatambua kwamba klabu ya Simba ni nzuri sana katika eneo lake la midfield, lakini pia kwenye eneo lake la defense leo watu kama wakina Erasto Nyoni hatujawazoea kukosekana katika michezo mikubwa kama hii, lakini siku ya leo tumemwona Erasto Nyoni akianzia sabu, na kwa maana kwamba hajacheza kabisa. Lakini kikubwa ambacho naona klabu ya Simba imeweza kuwin kwa sababu ya uzoefu ilionao kwenye kikosi, lakini pia na wachezaji wake kutokana na kuwa muda mrefu wamecheza kwa pamoja. Ukiangalia katika kikosi cha Yanga nadhani mtu kama Haruna na mtu kama Papi Shishimbi ambaye ni captain wa Yanga siku ya leo alikuwa kama vile hana ile match fitness. Kwa hiyo namna gani alikuwa anaanza katika mchezo wa leo, na nadhani hichi kikubwa ndo ambacho kilienda kikaiface sasa na kuiblock safu nzima ya midfield ya klabu ya Yanga. Lakini pia uwepo wa Haruna Niyonzima nadhani imekuwa ni doubt kidogo kutokana na kwamba watu au washabiki wengi wa Yanga wanaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wasipocheza inaonekana kama Yanga haijakamilika.
Hayo nilikuwa ni maoni yake Atoli kuelekea baada ya mchezo kumalizika wa Simba dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Bwana, tukutane kesho ndani ya Sports Center ya 108.1. Utajuzwa mengi kweli kweli kuhusiana na mchezo wa leo, lakini pia utakuwa utakwenda katika medani za kimataifa pia utajua. Wachambuzi wangu watakuwepo wengi sana katika Sports Center ya hapo kesho. Tukutane kesho, bye bye.